Wangapi wataamuka asubuhi kufukuza William Ruto, kufukuza?
To scare leaders who speak out. It is meant to scare them.
Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya Uchanganuzi wa Tany Digital. Mtazamaji, huku kukiwa na ongezeko la visa vya kutekwa nyara kwa wanaharakati pamoja na wale viongozi hususan wabunge wanaojaribu kuikashifu serikali ya Rais William Ruto. Mtazamaji, kuna orodha mpya ya viongozi ambao wanashukiwa kuwa iwapo hawasipopewa ulinzi wa kutosha, huenda mtazamaji, maisha yao yakaweza kuwa hatarini. Na mtazamaji, kabla nikueleze ni viongozi wa gani hawa ambao maisha yao yameweza kusemekana kuwa hatarini, weza kuchukua sekunde yako moja uweze kubonyeza kitusi kilichoandikwa subscribe kiliko chini ya video hii. Na mtazamaji, kwa wale wote wanaozidi kujumuika nasi hapa ndani ya Tany Digital, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba siku ya Jumapili mbunge wa eneo bunge la Juja ambaye ni George Koimburi aliweza kutekwa nyara. Na mtazamaji, cha kustaajabisha ni kwamba alitekwa nyara akiwa mbele ya kanisa. Mtazamaji, ni kawaida kwa watu kuweza kutekwa nyara mahala ambapo ni fiche, lakini mtazamaji, cha kustajabisha, mbunge huyu aliweza kutekwa nyara mbele ya watu na mchana, mbele ya kanisa baada ya ibada, jambo ambalo mtazamaji limeweza kuzua uoga mkali zaidi, huku bibi yake akisema kwamba ama mke wake aliweza kutoa taarifa na kusema kwamba watu hao hawakuwa wanaogopa, na hivyo basi waliweza kufanya uharibifu na kuweza kusukuma watu wengine wakaumia, wengine wakaweza kurushwa kwa mitaro, na bwanake ambaye ni George Koimburi akaweza kuchukuliwa na watu ambao hawajulikani na gari la aina ya Subaru. Mtazamaji, mbunge huyu inasemekana kwamba alikuwa ameshtakiwa na kesi ya kunyakua shamba, na hivyo basi alikuwa anafaa kuweza kujiwasilisha mbele ya amri ili kuweza kuongelewa ama kuweza kushughulikia kesi hiyo. Mtazamaji, akakosa kuhudhuria na hivyo basi akatekwa nyara. Mbunge mwingine ambaye alikuwa anakashifu serikali ya Rais William Ruto ambaye ni Bwana Ong'ondo Charles Were aliweza kufumaniwa na majambazi na kuweza kuuawa akiwa pale katika kaunti ya Nairobi. Na mtazamaji, mbunge huyo aliweza kutabiri kifo chake akisema kwamba maisha yake yamo hatarini. Mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kumulikwa ikisemekana kwamba Rais William Ruto anaongoza kundi fulani la wahalifu wanaoteka nyara wanaharakati pamoja na wanasiasa wanaoenda kinyume na sheria. Fahamu kwamba mtazamaji, mwaka uliopita kulikuwa na ongezeko la visa vya kuweza kuwa kidnap ama kuweza kuwateka nyara wale vijana pamoja na wanaharakati wanaojaribu kuweza kuikosoa serikali. Na mtazamaji, baada ya visa hivyo kuweza kutanda, serikali iliweza kukashifiwa vikali zaidi na Rais William Ruto kuweza kulaumiwa, huku akiweza kuanikwa na baadhi ya watu ambao mtazamaji hawajulikani kusema kwamba ako na mahali fulani ambapo anaficha watu na ameteua kikundi fulani cha kuweza kuwateka nyara wale watu ambao hawaishabikii serikali yake. Mtazamaji, kuna kiongozi ambaye anazidi kupata umaarufu hapa nchini Kenya na hivyo basi Rais William Ruto hajaweza kufurahia. Fahamu kwamba Bwana Natembeya ameweza kuwa akitembea kaunti baada ya nyingine. Na mtazamaji, tunaona kwamba hivi majuzi jeshi pamoja na wale wakubwa kutoka serikalini, kitengo cha usalama, waliweza kutumwa nyumbani kwake ili kuweza kumkamata. Lakini mtazamaji, wananchi wakaweza kukataa kusema kwamba namna gani mnakuja kumkamata kiongozi wetu hapa? Kama mnataka kumkamata, mtukamate sisi kwanza. Kiongozi wa pili ni Bwana Cleophas Malala. Fahamu kwamba hivi majuzi walikuwa pamoja na Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, ziara yao katika kaunti ya Kakamega iliweza kuleta watu wengi zaidi pamoja, huku watu hao wakiweza kuweza kutawanyishwa na polisi kutumia vitoza machozi, jambo ambalo mtazamaji limeweza kuonwa kama usaliti. Licha ya Bwana Gachagua kuweza kutoka serikalini na kuweza kuondolewa serikalini, tunaona kwamba usaliti uliweza kujitokea ama uliweza kutokea serikalini baada ya Rais William Ruto kuweza kumwondoa Gachagua na kuweza chukua Kindiki ama kuweza kumappoint kama naibu wa rais. Jambo hilo mtazamaji liliweza kukasirisha watu vibaya zaidi, hususan wale watu kutoka eneo la Mlima Kenya. Fahamu kwamba wale wakazi wa Mlima Kenya waliweza kumpa Rais William Ruto kura nyingi zaidi kupitia kwa Gachagua. Na hivyo basi baada ya Gachagua kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani, wazee kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kuapa kusema kwamba hawataweza kumpa support Rais William Ruto. Mtazamaji, jambo jingine ni kwamba watu wote wanao kuwa kando ya serikali ama wale wanaharakati wanaoongelea serikali ama kuweza kuikosoa, wengi wao wameweza basi kunyamazishwa. Fahamu kwamba miezi michache iliyopita Bwana Raila Odinga alikuwa akiweza kuikemea serikali kupitia kwa maandamano, kupitia kwa vijana kuweza kuambia kwamba waweze kujitosa kwa maandamano ili kuweza kupinga uovu unaoendelea serikalini. Lakini mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba baada ya Rais William Ruto kuweza kusema kwamba aya basi Raila akuje tuongee, mtazamaji, tunaona kwamba Raila Odinga aliweza kuingizwa serikalini na tangu hapo Wakenya wamekuwa wakiteseka kulia kwamba hakuna hali ya njaa, kupanda kwa bei ya miundo misingi na vinginevyo. Fahamu kwamba hawa viongozi wameweza kuungana ili kuweza kumbandua Rais William Ruto mwaka 2027 na mmoja wao akiwa ni Rigathi Gachagua. Fahamu kwamba hotuba ya Gachagua ilikuwa imejawa machungu zaidi, huku akisema kwamba kiongozi huyo aliweza kutekwa nyara na kuweza kudungwa sumu. Na mtazamaji, siku ya Jumatatu ambao ni jana, akaweza kupatikana katika shamba la kahawa akiwa hali mahututi. Swali ni je, kiongozi huyu ambaye ni mmojawapo ya wafuasi wa Gachagua aliweza kufanya nini ndiposa aweze kupitia hali ngumu kama hiyo? Fahamu kwamba mtazamaji, mmoja wa wale watu katika kikosi hicho waliweza kutoboa siri kusema kwamba kuna kikosi fulani maalum cha wahalifu waliopewa kazi ya kuweza kuwanyamazisha viongozi ambao wanaongelea serikali vibaya, viongozi ambao wanaikosoa serikali. Fahamu kwamba mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kuweza kutoka serikalini ama kuweza kubanduliwa serikalini kama naibu wa rais, kumekuwa na visa vingi vya kuweza kujaribu kuweza kumwangamiza. Na mtazamaji, watu wanaojaribu kumwangamiza si watu wengine bali ni watu waliotumwa na serikali. Jambo ambalo mtazamaji, Gachagua alipokuwa akilisema alikuwa anadondokwa na machozi. Fahamu kwamba mtazamaji, baada ya viongozi hawa wawili, wa kwanza kuweza kuuawa baada ya kuweza kuongea mambo fulani kumhusu Rais William Ruto, kiongozi wa pili mtazamaji alikuwa anasema kwamba yeye mwaka 2027 atakuwa upande wa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, fahamu kwamba mabaya yashatokea tayari. Mambo haya yanazidi kuwapa Wakenya kibaridi, huku wakiweza kusihi kusema kwamba viongozi waweze kushirikiana ili kuweza kuleta umoja nchini. Fahamu kwamba mtazamaji, Rigathi Gachagua ameweza kuwa mwenye kutoboa siri nzito zaidi, huku Wakenya wakiweza kujiuliza, je, huyu ndiye kiongozi aliyenyenyekea kwa kutumia kanisa ili aweze kupata kura mwaka wa 2022, yani 2022. Mtazamaji, Bwana Uhuru ambaye ni rais ambaye alikuwa rais kabla ya Bwana Ruto kuweza kuchukua usukani, aliweza kuwaonya Wakenya kwamba itafika wakati waweze kupitia hali ngumu, kwani walimchagua mtu ambaye ni mlaghai. Na nikisema mlaghai namaanisha kiongozi aliyechaguliwa ambaye ni rais wa sasa hivi Rais William Ruto, jambo ambalo mtazamaji, Wakenya wanasema kwamba wanajuta, na mtazamaji, majuto ni mjukuu huja baadaye. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu ni wewe uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji.